Bwana, ndugu wadau wa Good People TV, bwana, make sure una subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu kutoka hapa Good People TV. Bwana, kama kawaida nilivyoweza kuahidi kuwa tutaendelea kuwasanua kwa kile update ambazo zitakuwa zinaendelea kutrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. So hapa kwetu habari ni uhakika kabisa. Utaweza kujipatia habari za michezo, burudani, siasa pamoja na stori kali za wasanii wa Bongo Flava pamoja na nje ya nchi. So bwana, leo hii hapa nimekusogezea moja ya update ambayo inaendelea kutrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, na hasa hii hapa inatokea kule nchini Marekani, lakini hii ni headline ambazo zimetrend kwa msanii wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la Roma Mkatoliki. Bwana, kama unavyoweza kufahamu, so Tanzania mwaka huu kuna uchaguzi mwezi wa 10 nafikiri unategemea kufanyika. Sasa msanii Roma amejaribu kutoa mawazo yake au kuwahasa ndugu wananchi wa Tanzania kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea hapa nchini Tanzania. Roma Mkatoliki leo hii hapa amekuja na headline za kuweza kuzungumzia mambo ya utekaji. So watu wengi tunaweza kufahamu kwamba kuna headline ambazo zinaendelea kutrend kuhusiana na mambo ya kutekwa kwa wanasiasa na viongozi wa dini pamoja na wananchi wa kawaida na wanaharakati pia hapa nchini Tanzania. So Roma Mkatoliki bwana amekuja na headline baada ya kuonekana kwamba anakemea mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Sasa kama mnavyoweza kukumbuka mnamo mwaka 2000 na miaka mitatu minne nyuma huko, so Roma Mkatoliki pia alikuwa miongoni mwa watu ambao wamekutana na hii ajali ya kuweza kutekwa. So lakini vile vile ameweza kuzungumzia watu wengi sana ambao wameweza kutekwa. Na Roma Mkatoliki amesema ya kwamba kama watu wengi ambao wameweza kuguswa na tukio ambalo limefanyika hapa majuzi la kijana fulani kwa jina la Enoch baada ya kuuliwa na viongozi wa kijiji kwa kile tuhuma ambazo zinasemekana kwamba kijana huyu aliweza kuiba kompyuta ya kijiji hicho. So far baada ya tukio hilo Roma Mkatoliki ameweza kuwasihi wa Tanzania kwamba kama waliweza kustuka na tukio la kuuliwa Enoch pamoja na viongozi wa kijiji, so wangeweza kustuka pia matukio ambayo yametokea hapa nchini Tanzania ya kutekwa kwa Mdude. Nafikiri watu wengi tunaweza kufahamu kuna headline ziliweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kupotezwa kwa mwanaharakati na mwanasiasa na mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. So far Roma ameweza kwenda mbali sana, ameweza kuzungumza vitu vingi sana. Nimekuwekea moja ya video clip ambayo Roma aliweza kufunguka mengi kuhusiana na matukio ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania. Bwana, langu jina unakuta Vidox, ni mkali wa kuweza kukusanua, aka unaweza kuniita msanuaji. So far tuendelee kuwa pamoja. Unachotakiwa kufanya, hakikisha tunabonyeza neno subscribe. Asante.